Naendelea kujivunia na kuyatembelea yale mazuri yote yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiki ni kituo cha afya cha Kakese. Tizama wodi ya wazazi. Kituo hiki kinatoa huduma ya uzazi na huduma nyingine za afya, vifaa tiba bora na miundombinu bora, chini ya usimamizi mzuri wa mbunge wa jimbo la Mpanda Mheshimiwa Sebastian Kapufi. Nazungumza na wakazi wa Kakese. Kwanza nizungumze na Bwana Machem Chembagula Mayolwa. Yeye ataniambia jinsi anavyochukulia na uwepo wa kituo hiki cha afya katika eneo hili.
Asante sana ndugu mheshimiwa, kwanza nakupa pongezi kubwa kwa ujio wenu kuja kuangalia mradi wetu wa kituo cha afya Kakese. Kwanza tunataka kutoa pongezi nyingi kwa mbunge wetu kwa jimbo la Mpanda mjini Mheshimiwa Kapufi. Tunawapongeza sana kwa mikakati iliyofanywa serikali kwa awamu hii ya sita chini ya Rais Samia Hassan Suluhu Dakta. Kwa ujio wenu hizi salamu zipeleke moja kwa moja kwamba tunawashukuru serikali nzima kwa awamu hii ya sita. Matunda tuna hapa Kakese hapa tunafurahia. Kwanza tulikuwa na tabu nyingi hususa wazazi kwenda sehemu mbali ya kwenda kupata huduma kwanza ya kutupata sisi kama watoto, ila kwa sasa hivi tunao humu humu bila nauli.
Kwa hiyo sasa hivi mambo ni bulbul.
Mambo barabara bila cha nauli bila cha nini, ni kuja kwa, kwa, kwa mguu tu unafika.
E bwana, mambo ni bulbul Kakese. Unaambiwa kituo cha afya kimeweza kuleta mambo mazuri. Ninaye Bwana Yegela, yeye naye atatuambia mazuri yale ambayo anayaona katika kijiji cha Kakese. Na kusalimia Bwana Yegela.
Nashukuru bwana mheshimiwa.
Naam, tuambie unazungumziaje uwepo wa kituo hiki cha afya?
Yaani tunashukuru sana hapa wananchi wa Kakese kuletewa kituo cha afya. Yaani tunashukuru sana sana sana.
Sawa. Lakini bado tunaendelea. Kati ya vitu ambavyo serikali imeendelea kuvifanya ni pamoja na kuweka mradi mkubwa wa maji katika kijiji hiki cha Kakese. Mradi mkubwa wa maji unaendelea kutengenezwa katika eneo hili na hivi punde wananchi wa kijiji hiki wataendelea kupata maji. Yote haya ni ushirikishwaji mzuri wa wananchi, utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi chini ya mbunge wa jimbo la Mpanda mjini Mheshimiwa Sebastian Kapufi. Moja kati ya watu ambao nazungumza nao, yeye anaweza akazungumzia uzuri sana mradi huu wa maji ambao unatekelezwa katika kijiji hiki.
Naam, ni kweli sana. Cha kuongezea ni kwanza kabisa nitoe pongezi kwa uongozi. Kwanza kabisa naanza na shukrani zake zimfikie mbunge wa jimbo la Mpanda Kati, pia na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anafanya mengi, anafanya mengi na anaweza kuwezesha, na isitoshe mpaka sasa hivi tuko katika mwendelezo wa kuweza kuwawezeshea maji Kakese, yatapungua shida za maji, kero za hapa na pale. Kwa hiyo niwatoe hofu, niwatoe hofu na pia.
Ni watoe hofu wakazi wa Kakese na viunga vyake, muda sio mrefu maji yatakuwa safi, na ile sera ya maji ya kimataifa ya kila mwananchi apate maji safi na salama ifikapo mwaka 2030, basi Kakese imetekelezwa. E bwana, shukrani sana ziende kwa wale wote ambao wamewezesha miradi hii. Jimbo la Mpanda Kati tunaendelea kuangalia miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Hii ni Kakese Mpya.